Jaji Willy Mutunga akisubiri kukunja jamvi lake hapo kesho na kuanza maisha nje ya idara ya mahakama. Nao majaji Kalpana Rawal na Philip Tunoi wakisubiri uamuzi wa mahakama kuhusu maombi ya kusubiri siku 21 kabla ya maagizo ya kustaafishwa kwao kutekelezwa. Hatima yao imekuwa kama msumari wa mwisho kwenye jeneza. Tume ya kuajiri majaji ikiwakabidhi barua za kuwataka kustaafu mara moja. Cha mno, nafasi katika wadhifa wa naibu jaji mkuu ikitangazwa rasmi kuwa wazi. Waraka huu ukiwataka wanaokimezea mate kiti cha naibu jaji mkuu kutuma maombi ya kazi kufikia tarehe 6 mwezi ujao saa 11 jioni. Uamuzi wa majaji wa mahakama ya juu zaidi nchini hapo jana uliitosa idara ya mahakama katika hali tete, ambapo sasa imesalia majaji wanne pekee kwenye mahakama hiyo, ilhali kikatiba majaji watano wanahitajika kusikiza kesi katika mahakama ya juu zaidi kwa wakati mmoja. Tume ya kuajiri majaji kadhalika imetangaza pengo la kiti cha jaji mmoja wa mahakama ya juu zaidi kufuatia kung'atuliwa kwa Jaji Tunoi. Wanaotaka kujaza pengo hilo pia wakihitajika kutuma maombi ya kazi kufikia hiyo tarehe 6 mwezi ujao. Haya ni huku jaji mkuu akitoa hotuba ya kipekee kwenye seneti na kupuuzilia mbali dhana kuwa alipeleka wanaharakati kwenye idara ya mahakama.
And that's why I always get amused when some of observers, clearly powered by a weak appreciation of the origins, content, and context of our Constitution, charge that the judiciary, through its decisions and conduct, has become activist. The Constitution 2010 is exactly activist by origin, design, text, and intent. It has almost eliminated or blurred the traditional activist judicial restraint divide.
Mutunga akisisitiza kuwa hiyo ni nembo tu aliyopachikwa na wanasiasa kwa sababu ya ubinafsi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.